Ya pikipiki, tuangazie biashara haramu ya ulanguzi wa baadhi ya sehemu za miili. Manake kamati huru ya uchunguzi kuhusu huduma za upandikizaji wa tishu na viungo vya binadamu imependekeza kuwa maafisa wa hospitali ya Meidheal akiwemo mwanzilishi wake Dr. Swarup Mishra na wengine watatu waliokuwa wakihusika katika upandikizaji wa figo wachunguzwe kwa kuhusika kwao katika biashara haramu ya viungo vya binadamu. Ripoti ya hivi punde ya jopo kazi lililobuniwa imefichua mapungufu makubwa katika taratibu za upandikizaji katika hospitali ya Meidheal, ikiwemo stakabadhi duni, data za wagonjwa zisizoeleweka na masuala mazito ya kutozingatia maadili. Chebet Birir na taarifa zaidi.
Ripoti ya jopo kazi huru lililobuniwa kufanya uchunguzi kuhusu huduma za upandikizaji wa viungo nchini, iliyobuniwa na Waziri wa Afya Aden Duale likiongozwa na Profesa Elizabeth Bukusi, imeonyesha udhaifu mkubwa katika huduma za upandikizaji wa viungo katika hospitali za Meidheal. Kamati hiyo sasa inataka Daktari Swarup Mishra, mwenyekiti na mwanzilishi wa hospitali hizo, Daktari Srinivas Murthy ambaye ni mtaalamu wa figo, Daktari Sananda Bag, daktari wa upandikizaji, na Daktari Vijay Kumar ambaye ni mtaalamu wa dawa za upasuaji wachunguzwe. Wanne hao wanahusishwa na mtandao wa kimataifa wa biashara haramu ya viungo vya binadamu, ambapo baadhi ya watu wamepoteza maisha na wengine wakibaki na matatizo makubwa ya kiafya na majuto baada ya upandikizaji uliokwenda mrama. Hospitali za Meidheal zilianza huduma za upandikizaji wa figo mwaka wa 2018 hadi ziliposimamishwa mwezi wa Aprili mwaka huu kufuatia makala ya ufichuzi ya shirika la habari la Ujerumani Deutsche Welle yaliyoonyesha jinsi Meidheal inavyohusishwa na mtandao wa kimataifa unaowalenga Wakenya maskini na walalahoi kama wachangaji wa viungo, kisha kuviuza viungo hivyo kwa wagonjwa nchini Ujerumani na mataifa mengine. Ila ripoti ya jopo kazi hili imebaini kuwa karibu michakato yote ilikuwa na dosari, uwekaji duni wa rekodi, wachangiaji na wapokeaji wenye mashaka na taratibu zisizo za kimaadili.
We have people inside Meidheal who saw what was happening and were giving me this information, and these records came from Meidheal, the persons who are doing this. And I gave this alien ID to be able to demonstrate the real ID of the patient, of the donor, plus what has been captured in the records, for us to know that even as you are going to do your investigations, you must have a third eye on what to be able to expect.
Uwajibikaji wa kifedha pia umetiliwa shaka. Wagonjwa 347 walilipa kwa pesa taslimu, wengi wao wakiwa Wakenya na wengine walitumia bima binafsi. Kamati hiyo imependekeza kuwa serikali idhibiti na kufuatilia shughuli zote za upandikizaji humu nchini. Marekebisho yaliyopendekezwa ni pamoja na usajili wa kitaifa wa wachangiaji na wapokeaji, taratibu wazi za ridhaa kwa wagonjwa wote, usimamizi wa upandikizaji unaofanywa nje ya nchi na adhabu kali kwa ulanguzi wa viungo. Iwapo sheria hizi zitapitishwa, huenda zikarejesha uwajibikaji katika sekta yenye mianya mingi ya kisheria. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Shukran sana Chebet.